Tandi ni mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi. Tandi, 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 Tandi. Ayo, Tandi, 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 Tandi.
Jamani, mbona hizi safari zimekuwa kama za kijeshi jeshi?
Lilian, waandae watoto.
You can't learn how to speak English that way. You have to try to speak and asking.
Yaani hapo ushaniacha, sijaelewa hata kimoja.
Mbona unakaa hapa usiku ushakuwa mkubwa huu? Twende tukalale.
Jordan, si tumeongea silali chumbani kwako?
Na huu ni usiku wako malkia wangu.
Leo sio muda wa maneno, leo ni muda wa vitendo.
Mbona unaanza kunipa wasiwasi? Una maana gani?
Kama hapo katikati nimepata tatizo, je? Wewe utajuaje?
Sasa tena sio unazungumza kama kwa ukali, yani kama kamanda wa kikosi labda cha jeshi, labda pengine msituni Bukavu ndani huko.
Nimefurahi kwa kunielewa. Na pia nimefarijika sana sana.
Na Tandi nitamchukulia kama mtoto wangu wa kumzaa.
Mimi najisikia vizuri kwa sababu unanipenda. Yaani kuwa kama mamangu, lakini sio mama wa nyumbani kila muda mkali tu.
Mnatakiwa muwaonyeshe upendo.
You have knocked me up.
Yaani kwa lugha nyepesi kwamba natarajia kuwa mtarajiwa kwa mara nyingine tena, si ndio?
Unaona sifa, unacheka.
Sio kama nacheka au kama naona sifa, hapana. Yaani Lilian, ukijua fulani iliyokuwa nayo ndani ya moyo wangu, yani ndani ya kilindi cha moyo wangu. Yaani huwezi jua. Mungu wewe. Hakuna kama wewe. Yaani dunia yote naiona kama ya kwangu. Mungu wewe. Nakufa.
Nataka leo uchelewe shule ili ukifika tu uchapwe.
You can't hold me back. I'm too powerful.
Yes, I can.
No, I can't.
I can.
Tandi, hebu mwache mwenzako awahi shule. Yaani unapomchelewesha yeye maana yake na unachelewa. Alafu huu sio muda michezo. Huu ni muda wa masomo.
Sawa baba, ilo usahau nilichokwambia.
Na mimi nishakujibu kama utaongea na mamako.
Sasa mama si anaumwa?
Wewe ni nani kwamba mamako anaumwa?
Sasa mtu kama umwa alikuwa anatapika kwa nini?
Yaani Tandi, kwa nini mwanangu na maswali ya ajabu kama mwalimu wa shule ya msingi? Sasa kama mama yako huyu anaumwa, unataka kwenda kumtibia au?
Mimi nitaka kujua tu.
Haya, basi na wewe ukifika shuleni, muulize mwalimu wako kwamba kila anayetapika anaumwa.
Sawa.
Yeah. Muulize tu hivyo.
Kiukweli hao watoto wako ndio wametuchelewesha. Na wewe unawaendekeza. Jordan. Unajua kuna kitu kimenichanganya.
Kitu gani hicho?
Unajua sikutegemea kama wale watoto wangeniuliza maswali kama yale.
Lilian, hivyo ni vitu vidogo sana. Unajua sasa hivi watoto wanajua kila kitu. Mambo ya utandawazi, masuala ya internet ni vurugu mechi, lakini usijali, ni vitu vidogo sana hivyo. Kwa cha kufanya cha msingi sasa hivi kachape kazi, baadaye tutawasiliana baada ya kazi.
Later.
Suzi. Suzi.
Kuna nini mama?
Kama nasikia mlango unagongwa huku. Yaani hayo makorokoro yako ndio yanakufanya hata usisikie mlango ukigongwa. Hebu nenda kafungue mlango.
Imekuwa kama surprise. Umerudi lini?
Nimeingia leo asubuhi.
Karibu ukae.
Haya. Shikamoo mama.
Marhaba mwanangu, karibu.
Asante. Za hapa.
Nzuri tu.
Sawa sawa. Nimefika kule naambiwa mmehama. Bahati nzuri kuna mtu kanielekeza.
Ni kweli kama unavyoona tupo, lakini
Sawa sawa. Nimefika leo mama, lakini sintokuwa na muda mrefu sana. Unajua sikuwa na namba ya Lilian. Nikaona nije moja kwa moja hapa. Vipi, nimemkuta humu?
Lilian ametoka kidogo.
Hakuna tatizo. Madhali nimeshafika hapa, najua nitaipata tu namba yake nimtafute. Nafikiri hata Suzy ana uwezo wa kunipatia. Nahitaji kuongea naye, maana sintokuwa na muda mrefu wa kuwa hapa. Nimekuja kwa sababu ya kuonana naye tu.
Samani, basi ngoja nikatayarishe chochote. Suzy, ongeongea basi hapo na mgeni nikamtayarishie chochote.
Mama, mimi sikai sana.
Kwa nini wakati hatujaonana siku nyingi? Hebu subiri nikatayarishe chochote tu.
Vipi, mbona umesema utakuwa na muda mrefu wa kukaa hapa?
Ni kwa sababu ya mpangilio wangu Suzy. Unajua kilichonileta hapa ni kuongea na Lilian. Lilian ni sehemu ya mipangilio yangu.
Na vipi kama hatakuwa pamoja na wewe kwenye mipango yako?
Sidhani. Wakati naondoka tuliongea kila kitu.
Naye ndo anapiga sasa hivi. Vipi nimwambie kama uko hapa?
Hapana. Naomba niongee naye. Hello Lilian. Damas hapa. Ni long story Lily, lakini kifupi sikuwa na namba yako. Sawa. Sasa naomba nikuelekeze sehemu tukutane ili tupate kuongea. Okay, sawa. Hebu itoe hilo ukinipatia namba yako. Suzy, sasa mimi acha niondoke.
Naam.
Mama atakapokuja wewe mwambie tu mimi nimekwenda. Sawa?
Sawa, basi nikutoe kidogo.
Haya.
Kwa nini ameondoka?
Amesema ana haraka, alafu kabla sijampatia tena namba ya Lili mwenyewe akawa amepiga na wamekubaliana waonane.
Sasa wewe unajua wakishaonana nini kitatokea?
Mama,
Wakati mimi hapa nilikuwa nakukazia macho ili wewe umzuge.
lakini mama, mimi sina kosa lolote wala sijui kinachoendelea.
Sasa kama akibaki na misimamo yake hiyo hiyo kabla hajaondoka, wakati unajua kabisa sasa hivi Lilian yuko na mtu mwingine. Ndio umefanya nini sasa?
Afadhali nimekuona mwalimu.
Ndiyo kiongozi.
Nimekaa muda mrefu katika gari yangu pale, lakini simuoni mwanangu akitokea. Kulikoni?
Tandi ameshachukuliwa na mama yake.
Yes. Ameshachukua na mama yake.
Ndiyo.
Kwa nini mmemruhusu?
Tumemruhusu kwa sababu ni mama yake, na hukuwahi kutoa taarifa juu ya uongozi wa shule kwamba atakapokuja mamake hana ruksa ya kumchukua, kwani hauishi pamoja na mama yake.
Tuishi pamoja. Mtoto naishi naye mimi na atakiwi kumchukua bila ruksa kutoka kwangu. Nyinyi kwa nini mmemruhusu?
Okay, sawa, limeshatokea, ila hebu jaribu kupiga kwanza simu ya mama yake.
Unaona mwalimu? Simu yake haipo hewani. Haipatikani kabisa. Hebu niambie nifanye kitu gani sasa?
Mimi naamini hakutakuwa na tatizo.
Nahitaji watu wanaoishi humu ndani.
Mimi ndo naishi humu ndani kaka.
Hapana. Sikuhitaji wewe, namhitaji Linda.
Kaka, mimi ndo naishi humu ndani. Sasa sijajua nimehamia sasa hivi ni mwezi, labda unamtafuta kahama.
Eh?
Labda unamtafuta kahama kwa sababu mimi ni mwezi sasa hivi nimehamia.
Yaani unataka kuniambia dada yangu sasa hivi tangu umeanza kukaa hapa una mwezi umefikisha?
Mwezi na kakaangu, sasa sijajua.
Haya.
Vipi kaka? Kwani unanidai pesa?
Dada yangu, yani nilichopoteza ni zaidi ya pesa.
Kaka, ila anaweza kukusaidia.
Naam. Eh?
Labda ungemuuliza mwenye nyumba hapa, anaweza kukusaidia kwamba amehamia wapi.
Basi nielekeze na posho mwenye nyumba.
Labda nikupe namba yake ya simu umpigie aweze kukuelekeza kwa sababu mimi sijajua amehamia wapi.
Dakika moja. Naomba hiyo namba. Nadhani ninaweza kupata msaada kuanzia hapa.
Usijali, wewe mpigie, hana tatizo.
Nakushukuru sana dada.
Haya, karibu sana.
Asante.
Haya, karibu tena.
Hello. Comrade Raphael. How are you, brother? Yeah. I see, nashukuru sana bwana. Tulihama hapo. Yes, tuko maeneo ya Oysterbay huku. Oh, okay. Nitakutumia Google Map ili kusudi uweze kufika kwa urahisi. Nashukuru sana, nashukuru sana. Karibu, karibu sana, karibu sana. Okay. Thank you, brother. Thank you. All right. Bingo. Jordan. Hi, brother. I say umepiga muda mwafaka. Unaweza kupata muda tuonane leo?
James, nimekupigia nikuelezea kitu. Linda amemwiba mtoto shuleni. Na hapa anapoishi amehama. Yaani sijui hata nianzie wapi kumtafuta.
Amefanyaje? Jordan, you can't be serious.
Ndivyo nilivyoambiwa shule. Nikajua nikija hapa nyumbani nitamkuta, baada yake nakuta kuna mpangaji mpya.
Jordan, listen. Hilo jambo sio la kulipuuzia hata kidogo. Fanya effort zako zote unazoweza. Hakikisha unamsaka vyovyote inavyowezekana. And then please nijulishe.
Okay, Mr. James. Nitakujulisha soon nitapokuwa na habari mpya.
That's good, brother. Please usifanye mchezo. Please, please. Jordan.
Okay.
Ayo tani, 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 tani. Ayo